Live from Mavueni kwa Pastor Ezekiel Odero, live from Kilifi County 003, au sio bwana? Sasa the truth shall be set me free, the truth shall be set me free. Mambo kwanza utazame, alafu naregea.
Juu pia kanisa zinaweza wafunga. Unaishingi kwenda hospitali madawa, kumbe huyo pasta wa huyo kanisa anaendanga kwa wachawi kuendea nguvu huko. Me, I will talk the truth, and kama kuna mtu ako hapa na ni pastor na ananisikia, mimi nitaongea ukweli. I was called to speak the truth and shame the devil. Me, I don't preach what you want to hear. I preach what you don't want to hear. Thank you, Kaji, for gifting me. Watu wachague kwenye wanaenda kanisa, please. Before you go, pray and ask for God's direction. Please, I'm begging you. Juu mtaenda huko tu mnafirisika. Umeuza hadi shamba, hauoni Mungu. Umeuza gari yako, umepeleka huko, umenunua sijui nini, wewe usongi. Kanisa yote utakayoenda uone tu kazi tu huko, sijui ni harambee, sijui nini, sijui wanafanya hii harambee una
Safi kabisa, which is okay, which is fine, au sio bwana? Sasa huyu ni inasemekana kwamba kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa namuonaga kitambo tu wakati akipiga piga picha kidogo na bibi ya Pius Muiru, inasemekana kwamba ni pasta ambaye yupo under New Life kama sijakosea, yaani kwenye zile New Life branches za Pastor Ezekiel Odero, na yeye pia ni mtoto wa kiroho kama sijakosea. Kama sio pasta ambaye yuko under New Life, ni mtoto wa kiroho wa Pastor Ezekiel kama alivyo wewe na mimi hapa. Unaona bwana. Sasa mimi lengo langu la kukuletea hiyo video yake ni mtu tu amenitumia asubuhi. Unaona bwana. Sasa nilikuwa nataka tu discuss kidogo kwamba je, alichokizungumza hapo kuna vile somehow kina make sense kwa asilimia kadhaa hivi. Kwa mfano mimi upande wangu mimi naweza nikampatia asilimia 75 kwa alichokizungumzia, kuna vile kina make sense kwa namna moja ama nyingine. Unaona bwana. Lakini ni pasta wa wapi? Nasikia ni mtoto wa kiroho wa Pastor Ezekiel Odero kama sijakosea. Lakini pia vile vile juzi hapa baba yetu wa kiroho alituambia kwamba angeshauri, alikuwa anapenda kushauri kwamba wale ambao ni watoto wa kiroho na ni mapastors ambao wako under New Life wangeachana tu na mambo ya TikTok. Sasa hapa sio tena hukumu, si hukumu mtu, ni kujaribu tu kutoa na mimi opinion yangu. Unaona bwana, ni kujaribu kutoa opinion yangu kama Pastor Ezekiel alivyosema kwamba waachane tu na mambo ya TikTok nini, kwa sababu huo muda instead ya hiyo time ya TikTok na nini na kila kitu, ungekuwa tunafanya kitu kingine, at least ingekuwa inatengeneza kwa ukubwa zaidi kulingana na kile. Lakini pia vile vile hiyo ni 50-50. Kwa sababu gani? Tunajua sasa hivi mitandao ya kijamii inafanyaga mambo yanaenda viral sana. Actually Pastor Ezekiel watu wengi sana wamemjua through TikTok. Sasa mi kwa upande wangu kidogo hapo naweza iweka tu 50-50. Unaona bwana, lakini lengo langu mimi kukuletea hii video ni ujifunze alichokizungumza huyo pastor ambaye ni so, I think nitatafuta jina lake vizuri niwaambie vizuri, lakini kidogo ana make sense, kidogo ana make sense mtu wa Mungu. Sasa utaniambia chini ya comment hapo unasemaje kuhusiana na yeye vile ame make sense hivyo, na ujue ako under baba yetu wa kiroho Pastor Ezekiel Odero, na pia vile vile aliweza kukataa kwamba watu wasikue TikTok na mambo mengi kama hayo. Utatuambia tu vile wewe umefeel na vile wewe unafikiria, au sio? Live from Mavueni, I'm out.